Ile moyoni kwamba kuna mahala hawakutendewa haki. Hii lakini ni raundi ya lala salama.
Kweli kweli.
Yeah.
Kwa hiyo usipojishika watu watakushika. Shika shikamana,
Mm.
Siachie mkono.
usiachie mkono.
Mechi zinahesabika sasa hivi.
Zibaki 10, wengine 11.
Tayari hiyo ngoma hiyo maji ya jioni hiyo inaondoka.
Ukisikia sadaka kapotea mtu kipindi hiki.
Kipindi hiki hajulikani alipo.
Kwa hiyo mchezo, ripoti zote ngapi? Tatu hizo. Kwa kila mtu analalamika hiyo.
Bado ziko mbili.
Ziko mbili.
Ziko mbili.
Bado mechi zilikuwa tatu. Hebu tusikize wengine tu conclude kabisa.
Hii nyingine ni kwamba uwanja wa Majaliwa Ruangwa pale Lindi, Simba ameibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Namungo, mchezo ambao umemalizika muda mchache uliopita. Chaza Wa amefunga mabao mawili yote kwa njia ya mikwaju ya penalty, huku Steven Desse Mukwala akifunga bao la tatu, lakini Leonel Ateba akikosa mkwaju wa penalty kwenye dakika 90 za mchezo huo. Simba ameondoka na ushindi wa magoli 3-0.
Na Mgunda amezungumza.
Na mchezaji mmoja wa Namungo kala umeme mapema asubuhi tu.
Combos.
David Mkombozi.
Na ukifuatilia kwenye marejeo ya picha bado upati connection ya kadi nyekundu.
Connection ya kadi yake nyekundu.
Yaani mwamuzi mwenyewe kwenye ripoti ndo anaweza akaelezea kwamba bwana
Akaelezea
Kwamba inawezekana bwana kile kitu
alifanyaje.
Hivi kadi nyekundu, lakini Kiemba inaweza kauli kakufanya upate kadi nyekundu pia.
alichokisema
Mbali sio mpaka umpasue mtu atoke damu. Si ndio katoka kauli.
Lugha ya matusi una
Wakabidi wasichape. Refa akauliza, wewe kulikoni wanaopiga na baadaye wewe ukaamua kuchukua ulingo kamtukana huyo.
Yaani pale refa bado nataka kupigana. Sasa akamkuta mwamuzi naye.
Yuko fiti, sio
alikuwa vizuri.
alikuwa bondia wa zamani.
Kwa hiyo ukimsikiliza hata Mgunda anavyozungumza,
Yeah.
Kadi nyekundu imemharibia mipango yake.
yani unaweza ukaona namna ni kwa sababu tu ni mtu ambaye ana hekima nyingi. Kwa amesema wapuliza filimbi.
Yeah.
Unajua hata kwenye ngoma watu wanapuliza filimbi.
Kweli kweli.
Sio, unajua kwanza akuita mwamuzi kamuita mpuliza filimbi.
Kwani
Unajua maana yake nini? Kuna vyeo kamshusha hapo.
Yaani unajua ametumia maneno ya busara kidogo kwamba mpuliza filimbi sio mwamuzi.
Wapo. Mpuliza filimbi sio mwamuzi. Maana yake walikuwa na mpuliza filimbi kwenye mchezo.
Lakini tulizane wote. Wote tumetazama mchezo
Yeah.
Yeah.
wa Namungo dhidi ya Simba.
Yeah.
Sahihi, sahihi.
Ukiangalia kwa namna walivyokuwa wanacheza Namungo, ni kana kwamba walikuwa na mzigo mzito sana katika akili za wachezaji, na kama walikuwa wanataka kadi nyekundu ambalo bado hatujapata connection ya moja kwa moja, huenda wale wanaosoma ripoti ndio ambao wakaja kujua nini ambacho kitokea uwanjani. Kwangu mimi alikuwa yuko sahihi katika matukio
Matukio mengine mengi tu.
Yeah. Yeah.
mengi tu yapo ambayo alikuwa ana delay, lakini kwa asilimia kubwa matukio mengi alikuwa yuko sahihi mwamuzi Japhet Smart.
Mimi kilichonipa mashaka ni yani mchezo umeanza tu, faulu ya mwanzo tu, yani wale Namungo, yani wale faile, yani wanahisi kama hapa leo kuna kitu hapa kitakuwa kiko sawa, yani refa kama vile jamani, yule refa leo mwangalieni, yani unajua vile.
Tunaonewa.
Kwa hiyo kama kuna kitu mnawao, nafikiri wale psychologically tayari Namungo walishatoka mchezoni
Kwa kiasi kikubwa sana. Na sio tu kwa wachezaji wa ndani, hata benchi lao la wachezaji wa akiba. Kuna wakati nilikuwa naona wachezaji wa ndani wanataka kususia kama kuondoka hivi, lakini kwa busara ya Mgunda kwamba jamani, endeleeni, endeleeni kucheza. Kwa hiyo ni kama walikuwa tayari wana kitu kabla ya mechi wachezaji, kwa sababu kuna pigo moja ambalo alipewa foul Kapombe. Ilikuwa nje ya box, kama sio Kapombe wa. Mwamuzi kaashiria ni foul. Lakini kuna mchezaji wa Namungo akaanza kubimbilika, yani kama anapiga sarakasi. Sasa jiuliza, huyu kuna shida gani? Kwa nini nahodha Jacob Masawe asiende kuzungumza na mwamuzi? Kwa sababu kiutaratibu ili kuondoa hiyo hali ya wachezaji kuondoka mchezoni. Kwa wenzetu wametoka hiyo kwamba mwamuzi anazungumza na nahodha na yuko tayari kutoa kadi ya njano kwa mchezaji yoyote yule ambaye atakuja kwenye kiashiria cha kutaka kulaumu pigo lolote ile la foul au kupinga maamuzi ya mwamuzi.
Yaani kupinga yale maamuzi.
Lakini kwa unaweza kuona kabisa kwa wachezaji wa Namungo, sio kwamba wamecheza vibaya, lakini bado inaonekana katika akili zao kuna vitu vya ziada walikuwa wanavifikiria kuhusu mwamuzi na ikawatoa katika focus ya game plan yao.
Kichwani mwamuzi.
Na kwenye hiyo concept ya saikolojia, Edgar, ukitaka kuongezea ama kupata majibu sahihi ya hiki ambacho nakizungumza ni kwamba baada ya kadi nyekundu ni kama sasa kwenye mentality zao wakapata majibu kwamba mwamuzi hayupo na sisi leo. Wakaanza kucheza rough sana, kama uliangalia walikuwa very excessive. Wanakwenda wana punch kwa watu. Kuna foul moja amecheza Ibrahim Joyce wa huku upande wa kulia mwa Simba, nafikiri alipata kikombe. Yaani ilikuwa inafaa kuwa red nyingine kwa upande wao. Yaani ikawa ni mfululizo wa matukio namna hiyo, wanakwenda excessive, wanatumia nguvu nyingi, hawajali tena. Kwa hiyo ni kama ilikuwa ina prove kwamba kuna kitu walikuwa nacho kichwani. Baada ya ile kadi nyekundu wakawa tayari wameshaamini kwamba sasa ile jambo ambalo tulikuwa tunawaza limetokea, wakaanza kufanya kile ambacho wanaamini wao ni sahihi kufanya, kusafisha nafsi zao. Kwa hiyo yani Namungo bwana leo sio ilikuwaje.
Kiuhalisia bana, ukiwa unacheza timu nyingine ambayo sio Simba sio Yanga,
Yeah.
yani mwamuzi kwa upande wenu ni 0.000%.
Yaani mwamuzi hata kama hajazungukiwa, yani mahaba yake tu ya kawaida.
Yani kwanza angalia situation ya mechi ya leo ambayo timu zinaenda kucheza. Yani tayari Yanga ameshashinda mechi mbili ambazo anatangulia.
Yes.
Yani pressure haiwi tena kwa Simba, iko kwa mwamuzi aliyepangiwa mchezo unaenda kucheza wa Simba. Kwa hiyo mkiwa kwenye timu ile automatically, yani huwezi kuzuia kuhisi uonevu unaokuja mbele. Alafu sasa mnafika pale dakika chache tu mwamuzi anatoa red card ambayo yenyewe wenyewe huelewi imetokaje. Kwa hiyo unakuja ile picha ambayo mlikuwa nayo
Yeah.
Ndio mnasema yale yale.
mnajidhihirisha. Kwanza hata kwenye kuiandaa timu kwenda kucheza. Yaani mkiwa timu hizi kuanzia benchi na wanakuambia jamani mwamuzi achaneni naye.
Yeah.
Tunaenda tukacheze mpira.
Wanawaambia ni kabisa habari ya mwamuzi.
Kwa yule somo hawezi kuwa mwenzetu. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa hapa ni kupunguza makosa na kucheza mpira.
Yeah.
Kwa hivyo swala la mwamuzi hili tutakuwa tunapoteza muda.
Na hapo mimi naiona shida kwa maelezo yako.
Yeah.
Shida naiona ni ya moja kwa moja. Tafsiri yake ni kwamba kuna wakati tunaweza tukawa tunawalaumu waamuzi kweli wanafanya makosa,
Yeah.
Yeah.
lakini kuna wakati wapo waamuzi ambao wanachezesha vizuri tu, lakini kwa sababu ni mentality.
Wewe unamzungumzia mwamuzi au mpuliza filimbi?
Mwamuzi puliza filimbi vipi bwana? Sasa mwamuzi bwana, mpiga puliza filimbi hata mpiga ngoma sasa puliza filimbi.
Endelea.
Umeona bwana? Kwa kuna wakati hawa waamuzi tunawapa lawama, lakini kuna wakati tunasema hapana, hawa wamekuja na matokeo yao, wamekuja wameaminishwa, wamekuja na saikolojia yao kwamba
Kwa mwamuzi hayupo kwetu, tutazungumza.
kwa mwenendo huu mwamuzi huyu inawezekana sio wa kwetu.
Yanga kashashinda mechi mbili, leo nyinyi mtake msitake mtakufa tu.
Takufa tu.
Akili hiyo imeshawaingia.
Na unajua haiji tu kwa bahati mbaya. Yaani ni rahisi unajua kama haujavaa hivyo viatu kuona kama watu bana kwa nini hawajatulia tu nini. Yaani kuna matukio mengi baina ya mnapokutana hizi timu yanajitokeza ambayo inawezekana hata mechi 6 mfululizo yanaenda kwenye hali ile ile. Kwa hata mkiingia mnajua hapa tujikaze tufanyeje hapa. Mwamuzi hawezi kwa upande wetu. Kwa hiyo sisi ili tupate matokeo ni jitihada zetu wenyewe ndio ambazo zinaweza zikawafanya mpate matokeo ya sare au mshinde, lakini sio kuwa upande wa mwamuzi, kwa sababu hata kama mkitokea mnaongoza, yani mwamuzi mwenyewe anamkereketa uwanjani.
Yeah.
Anaumia.
Anajua leo na mimi na bara langu baadaye.
Analiharibia shughuli.
Yani huo ndio uhalisia, huwezi kukwepa kwenye namna ambavyo vitu vinaenda. Kwa hiyo kuna wakati ukiwa kocha wa timu zingine, yani unaandaa timu ambayo iende tu ikashindane, na ukiombea wachezaji wako wasipungue kama ambavyo leo kapungua Mkombozi, ili uweze kwenda kwenye mechi ijayo na nguvu nyingine.
Mkombozi.
Lakini kikubwa mechi imeisha na mbio za ubingwa ndo hizi.
Wanasahau.
Hizi ndio mbio za ubingwa na kukwepa kushuka daraja.
Na kukwepa kushuka daraja.
Kushuka daraja.
Kwa vilio vitakuwa vingi mno.
Ndio nyakati hizi. Sana kushuka.
Ambaye amebakiza mechi chache za nyumbani unaweza ukamwona kashuka daraja.
Yeah.
Kama watu wanaosimamia mchezo hawatatolea macho hizi mechi 10 zilizobaki.
Watu kwa makini.
Bana, mwezi wa upendo unaendelea na wakali wa hizi kazi Leon Bet wanakuonyesha upendo wa kipekee kwa bonus zao bomba.
Kwanza kabisa kujisajili tu unapata shilingi 2000 bure papo hapo.